Chato oye! Mbona mmepoa? Chato oye! Bababo! Baba Magufuli! Baba Msukuma! Muleo! Ndugu zangu wana Chato, nadhani TV ilikuwa haijakaa vizuri, ujumbe haukwenda. Nataka niwaambie wana CCM na wananchi wote na vyama vyote waliokuja kwenye uwanja huu, toka niwe mwenyekiti sijawahi kuona watu wengi kama hawa. Hata nilipoteremka Arusha na chopa hawakuwa hivi. Na ninaomba watu wa TV muwapeleke hivi hivi kama tulivyo, kwa sababu wenzetu wa Ukawa walileta pesa hapo zaidi ya milioni 23 kwa ajili ya kuandaa mkutano, lakini nawapongeza wale vijana walizila hela na watu hawakupatikana. Na yale yaliyoonyeshwa, stendi yetu ya Chato haina miembe, stendi yetu ya Chato haina lami, lakini stendi iliyoonyeshwa ina lami na miembe. Kwa hiyo ni wajanja wa kuhamisha watu, wanabakisha mwongeaji, wanatupeleka kwa watu wa mikoa mingine. Lakini niwaulize swali, mgombea wa Ukawa alifanya nini pale stendi ya Chato? Watanzania hawajasikia. Alifanya nini pale stendi ya Chato? Alijinye? Alijinye? Maana watu wanadhani tunatania. Mimi sijawaambia msema alijinyea, mmesema nyinyi mlioenda kuangalia, au sio? Na nataka niwaambie Magufuli anashinda asubuhi. Ukawa hawakupata watu mikutano yote ya mkoa wa Geita, sio Bukombe, sio Chato, sio Geita. Alipoteremka Geita aliwaambia jukwaa ni bovu, akaondoka, au sio? Sasa mimi nataka niwaambie Watanzania wanaoangalia TV, kuhama kwa Mgeja, Msindai na Masha, bora waende, ni mizigo. Hata alivyosema silaha kwamba ni makapi, bora makapi unaweza ukapatamo kitu kingine, ile ni mizigo, kwa sababu kwanza hawakai kwenye mikoa yao. Na Mgeja na Msindai, Magufuli angekuwa anakata rushwa wasingehama CCM. Na kwa bahati nzuri kaka zangu hawa walinituma mimi nimwambie Magufuli awaweke kwenye kampeni. Kwa Magufuli hamna hela, utashinda njaa, watu wamelala kwenye, hakuna hasara. Na wote waligombea, Msindai aligombea akashindwa, na ndugu yangu Mgeja, mimi nilikuwa naye ndege moja helikopta, kila tulikokuwa tunaenda alikuwa anatoa rushwa ili mwanaye ashinde ubunge. Alivyopigwa akawa 60, Kinana akakataa kumsaidia akasepa. Lakini Masha, ndugu zangu wana Ukawa, huyo huyo ndo alikuwa anamzomea Mwanza, huyo huyo ndo alikuwa anasema ni mzigo la CCM. Leo ni mzuri Chadema. Tunawaomba wachukue na wengine wenye tabia kama hizo, wenye akili timamu. Tutabaki wapi? Na niwaambie Magufuli ameshashinda. Na Bulembo, endelea kuambia utawapa kila kitu, lakini Ikulu hawataenda na wasikutishe, kwa sababu na wao wakisimama majukwaani wanasema tutaenda Ikulu hata kwa kumwaga damu. Mbona hawaendi Zehegi? Tunawaomba waendelee kukusema kwanza, wanakupa sifa na inatuonyesha kabisa kwamba wanafuatilia vizuri mikutano ya CCM, wajifunze jinsi ya kuongea, au sio? Bado wane, mgombea wetu anatosha, na hapa ndo kwao. Kwa kweli mmetuinua wenzenu. Mgombea urokareko kache au kange, niangalie, unaona watu wanavyotupenda. Na ninawaomba wenye viti wote Tanzania, amkeni tupige jaramba, tushirikiane na watu wenye mapenzi mema. Kule hakuna urahisi. Mimi nimetembea na Lowassa gari moja, ndege moja. Jamani, ndugu zangu, tunachagua rais sio bora nani? Tunachagua rais sio bora nani? Hatuwezi kuwa na rais wa kutoa juani, jioni unarudisha ndani, au sio?
CCM oye! Nimewaambia kanda ya Ziwa hakuna aliye na siri za Lowassa kama mimi hapa, na nitasema kidogo tu hivi niishie hapa, ili wakinichokonoa, ninaomba hata waniweke kwenye mdahalo, nitaugharimia, niwapige kavukavu, au sio? Tutashinda, tutashinda. Wale watu wanaoenda kule zinatangulizwa hela, zinatangulizwa hela, vijana wanapewa hela. Nani anachukia hela? Hata ukinipa mimi nikivaa hivi naenda tu kwenye mkutano, sikujaza tu, lakini kura yangu ninayo mfukoni. Na niwaambie, wameanza kutumia mbinu moja. Wana CCM na Watanzania mjue, siku ya kupiga kura zitaletwa hela. Kuleni, kuleni hizo hela, sio zao, ni zenu walizowaibia. Na wameshapita hata kwenye baadhi ya wilaya, wanaandika majina, wawatumie hela kwenye Mpesa. Kuleni. Rais ni nani? Rais ni nani? Mimi sielewi kama wanaangalia hii shazi ya kujitolea, halafu wanakuja kutuambia wana watu. Hakuna watu, watu wa maana wako huku ndugu zangu. CCM itashinda asubuhi, na nikuhakikishie Mzee Magufuli, kwenye mkoa wako huu wa Geita palipokuwa na rogirigiri ilikuwa Katoro, lakini baashirire Geita. Kwisha, kwisha kabisa. Kutashinda kwa kura nyingi. Tutashinda wabunge nikiwemo na mimi, watashinda madiwani. Leo hii mtu aje ajifunze Chato ilivyo. Mungu atupe nini? Tuna lami, tuna kila kitu, tuna taa za barabarani kwa ajili yako. Angetuiza totwale bora hisi kanda ya Ziwa. Totola kinoro chabo kaberete mwe kanda ya Ziwa, tuamke na kura zetu. Ninasema CCM oye! Nataka nimalize kwa kuambia ninayajua mengi ya kambi ile, nilienda kufanya kazi. Hata wale wachungaji feki walioenda Dodoma na wajua wote, ni vijana tu walinunuliwa suti na tai ya wachungaji. Ateko mchungaji Noromo. Baada ya kusema hayo, jamani, niwatakie usikivu mwema. Wageni wetu mjisikie na amani, na mkituhitaji mikoa mingine tutakuja tuambie ukweli, hasa Shinyanga na Singida. Mwaweje sana.